Bwana Yesu asifiwe jamani. Habari zenu?
Salama tu.
Wanakuita nani dada?
Miriam Waisango.
Miriam. Angalia kamera Miriam, angalia kamera. Miriam, kwenye hii kwaya, kwaya yenu imekuwa ni moja kati ya kwaya kubwa, kwaya ambazo watu wengi wanazitamani. Nini ambacho unajivunia kwenye kwaya yenu?
Ninachojivunia ni kwamba kitu kikubwa ni kwamba sisi ni vijana na katika umri wa vijana huu changamoto ni nyingi, lakini najivunia kwamba sisi ni vijana tuliojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tumejitoa kujikita kufanya kazi ya Mungu.
Yes.
Kwa hicho ni kitu ambacho najivunia zaidi kuliko chochote.
Okay.
Yes.
Ushaipata changamoto yoyote ukasema da, ngoja mimi niache kuimba kwaya? Changamoto kubwa ambayo kiukweli kwamba ilikukatisha tamaa ukasema mimi kwaya naacha.
Kwa upande wangu mimi hapana, kwa sababu ninajua kitu gani kimenileta kwenye kwaya.
Okay.
Nipo kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Kwa hiyo zikitokea hizo changamoto, mimi sioni kama changamoto, nahisi tu ni majaribu shetani anapitisha pitisha, kwa still nakuwa strong, sijawahi kurudi nyuma wala kukatishwa tamaa na kitu chochote kile.
Okay.
Yeah.
Wakaka ni wengi hapa, wakusumbui kweli? Miriam, sema ukweli Miriam.
Ni kawaida.
Tuna escape vipi? Tuna escape vipi ikitokea situation kama hiyo?
Ni kawaida tu vile, ni kwamba tufanye tu kazi ya Mungu, hivyo vitu vingine tuviweke pembeni. Yes.
Okay. Sema bana, tufanye kazi ya Mungu, vingine vikae pembeni. Angalia kwenye kamera kule.
Tufanye kazi ya Mungu, vingine tuweke pembeni.
Amen.
Amen.
Bwana sawa. Tuko huyu alikuwa ni Miriam, mmoja kati ya wanakwaya ambao wapo kwenye hii kwaya. And of course ni kwaya ya vijana, lakini pia tunafahamu kwamba kama vijana changamoto zinakuwa nyingi zaidi. Vijana wengine hawa hapa walinikimbia ni mwabamba tena. Ehe. Wa kiume. Oya.